Sunday, mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ikiwa ni Jumapili, William Samoei Ruto atakuwa anahudhuria ibada kule manyumbani kwao kule Rift Valley. Lakini mtazamaji wangu, kanisa hapa nchini Kenya ni kama limekuja kugeuzwa uwanja wa siasa. Mara mingi kama Jumapili siku ya leo, viongozi wengi huwa wanaelekea kanisani na huwa wanazungumzia mambo ya kisiasa. Ukilinganisha yale mambo ambayo hawa viongozi wanaenda kuzungumza kule kanisani ni tofauti na yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata kanisa alifurahishwi na vile ambavyo viongozi wanaendelea kujificha ndani ya kanisa ili hali wanaendelea kufanya mambo maovu kwa wananchi. Wananchi wamekuwa wakitekwa nyara, wananchi wamekuwa wakiuawa, lakini serikali imebaki kimya na kanisa sasa imekuja kugundua kwamba halitaki kujihusisha na serikali ambayo inaendelea kumdhulumu na kumnyanyasa mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, kuna ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa mmoja ya wanaharakati hapa nchini Kenya ambaye anasema ya kwamba sasa hivi maisha yake yamo hatarini baada ya kupokea vitisho kutoka kwa mmoja ya wabunge wa William Samoei Ruto. Anasema ya kwamba Oscar Sudi alimpigia simu huku akimtishia maisha yake na akimuonya kuhusiana na vile ambavyo yeye anaendelea kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo akomeshe hivyo vitendo, la sivyo atakipata kama tu vile ambavyo wengine wamekuwa wakifanyiwa kwa kupinga na kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Malema ambaye anasema kwamba amepokea vitisho kutoka kwa Oscar Sudi, mmoja ya wabunge ambao wako ndani ya serikali ya Kenya. Hebu sikiza ujumbe kwanza mtazamaji, alafu nitaendelea kukufahamisha habari za William Samoei Ruto siku ya leo akiwa kule Rift Valley na vile ambavyo amepokelewa.
I promise to say something about what I experienced today. It's not a laughing matter, guys. All is about Oscar Sudi. Oscar Sudi, MP Kapseret. Oscar Sudi is my long-time friend. Ni rafiki yangu tangu zamani. And this is not a laughing matter. Oscar Sudi ni mtu nimemjua for many years. But the call I received from him today 1:35 p.m. amenifanya nimeshangaa ni mtu aina gani. Sijai mkosea, sijai mtusi, sijai fanyia chochote, sijai mfanyia kazi. I'm not his employee. Mengi zaidi mimi ndio nimemsaidia zaidi. Malema TV is a limited company with employees, not me. Listen very carefully. Malema TV is a company, it's a limited company with employees, not me. I'm not employed pale Malema TV. Ni biashara yangu ndio. But I want to tell Oscar Sudi, OS Traders ni yake. Wafanyakazi wa OS Traders ama Timbaso wakifanya makosa, sio Sudi ndio amefanya makosa. Na Malema TV haijaifanya makosa tangu ianze 2019. Imemfanyia kazi hii serikali bure. Serikali ya wakora. Oscar Sudi, you called me. I've reported the matter at police station. And I want everyone to listen this. If anything today happens to me, mutafute Oscar Sudi. Tafuteni Oscar Sudi.
That call for 40 seconds. 1:40, 1:35 p.m. today. Is threatening. And I feel very, very insecure. My life actually is in danger. Hizi Malema TV wakifanya kazi zao, I don't follow. Not unless mtu kama kuna issue na Malema TV, waende kotini ama waende police station, wastaki station, not me. Jamaa alinipigia saa ngapi? He called me, this is Oscar Sudi. He called me at 1:35 p.m. today. Na akaniambia hivi, "Malema, sikiza. Hizi vitu una post post utawacha. Malema, nakuambia kama rafiki yangu, tumeamua kwenda head on na hii watu. Hao watu sijui ni watu gani. Malema, nakuambia kama rafiki yangu, sitaki familia yako walie kama wale wengine." Hao wengine ni nani? Familia yangu wanahusika na nini na mambo yake Oscar Sudi? Walia namna gani? My father is a retired chief. Analia juu ya nini? Amefanya nini? Mimi nimefanyia nini Oscar Sudi? Familia yangu wanalia juu ya nini? Nimefanyia nini Oscar Sudi? Is it because Malema TV is the biggest criticizer ya hii serikali? Serikali imepotea. And Malema TV and staff have wako na right ya kushare what is necessary. And there is no day Malema TV imewahi share propaganda. Wacha nikwambia Oscar Sudi, nitafutie kutoka 2019 mpaka saa hii kama kuna mahali Malema TV imewahi tusi wewe ama imekukosea heshima. That is my company, that's my business with employees. Mimi naingilia wapi? Unanipigia simu juu ya nini? What for? Malema TV, kama kuna mtu yeyote kuna issue na Malema TV, ofisi zao ziko Westlands. Studio ziko Westlands. Hatujamaliza lakini iko na staff. Mnatakia ni ananitakia nini? Kwani serikali iko na nini? Mnashika shika vijana hapa, you think now you want to come for Malema? As we speak, kuna vijana wamekuwa abducted. That's why I'm scared. From Bomet to 4th of last year, December. Mpaka sasa hawajapatikana mahali wapo. Kibet na ndugu yake
Na mtazamaji, wakati serikali inaendelea kukana ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikijihusisha na visa vya utekaji nyara na mauaji hapa nchini Kenya, kuna wabunge kama Oscar Sudi ambao wamekuwa wakitoa matamshi ambayo yanaonyeshana kabisa huenda ni serikali ambayo imekuwa ikijihusisha na haya mambo ya abductions. Hivi majuzi Oscar Sudi akizungumza alisema ya kwamba yeye angepewa nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya, angewachukulia hatua zaidi hawa vijana ambao wanaendelea kuikejeli, kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa unaona kuna huyu Malema ambaye anasema ya kwamba alipokea simu, alipigiwa simu na Oscar Sudi akimuonya, akimwambia kwamba awache kukosoa serikali ya William Samoei Ruto, la sivyo atamchukulia hatua, hatua ambayo yeye Malema atakuja kujutia ni kwa nini amekuwa akiikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado wananchi wako hatarini ya kushuhudia visa zaidi vya utekaji nyara na mauaji ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wanaonekana kuchochea na kukubali hatua zaidi ichukuliwe kwa Wakenya ambao wanaendelea kuikashfu na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hasa hawa vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, ndio wako hatarini.
Wao ndio wamekuwa wakipotea mara kwa mara, na tayari unaona kuna visa vya mauaji ambavyo vimeanza kutokea kwa wale vijana ambao walitoweka kwa kutekwa nyara hapo mwaka uliopita Disemba. Na sasa mtazamaji wangu, naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine amekuwa akisema kwamba atakomesha hivi visa vya utekaji nyara na mauaji, lakini bado wananchi hawaoni kana kwamba serikali ya William Samoei Ruto inamaanisha kile kitu ambacho inasema, kwa sababu mpaka sasa kuna zaidi ya vijana 6 ambao hajulikani mahali ambapo walipo baada ya kutoweka kwa kutekwa nyara Disemba mwaka wa 2024. Kwa hivyo kanisa ambalo limekuwa likimpokea William Samoei Ruto sasa hivi limeanza kukosoa serikali ya William Samoei Ruto na kumwambia William Samoei Ruto akomeshe hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela holela hapa nchini Kenya. Na siku kama leo haijakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuchagua ni eneo gani ambalo ataenda kuhudhuria ibada, kwa sababu kuna makanisa ambayo, mtazamaji, hayawezi yakamruhusu William Samoei Ruto, yamekuwa yakihubiri kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, na makanisa mengine hayataki kuonekana kana kwamba yanakubaliana na serikali ambayo inaendelea kuangamiza na kuteka nyara vijana ambao wanajaribu kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.